Meanwhile, chai nyingine imenifikia hapa ni mwanamke wa Peter Kioi. Mwanamke wa Peter Kioi aitwaye Keti. Chai imenifikia kuniambia kwamba eti sio maneno yangu, nina evidence. Eti maneno ambayo yanaendelea kwa mtandao, Peter Kioi akizungumza kwamba wako karibu kurudiana, eti ni ya uongo, hakuna kurudiana. Keti amesha move on. Na hapo hapo majirani, Keti ameniambia hivi, kama huamini Bosskhan, ingia kwa peji yangu. Nikamuuliza jirani, niambie kwa peji yako kuna kitu gani? Akaniambia kuna nyimbo. Akaniambia kuna nyimbo, naomba ukiifungua chai uweze kupiga. Nikamuuliza ni nyimbo gani? Funguka. Akaniambia ex mbwa, ex mbwa. Nikaambia ex mbwa kivipi na ex wako ni nani? Eti ex wangu unamjua, alining'ata nyama ya mashavu akaondoka na nyama ya mapaja. Sasa ni nikamwambia sasa mbona unamuita mbwa? Akaniambia sio mimi, hiyo ni nyimbo ilitolewa ex mbwa na sio mimi. Kama mnavyoona ni akaunti yake hii hapa. Tunaomba tumkaribishe.
Alhamdulillah, angeniua yule, maana mtu si mtu,
Keti unatuambia,
jini si msukule.
Keti anatuambia bajirani, naomba unitafsirie vizuri. Eti alhamdulillah. Nikamwambia unamshukuru Mungu hapo. Ehe, rudia tena.
Alhamdulillah, angeniua yule.
Eti alhamdulillah angeniua yule, manake Peter Kioi angemuua. Chai inaingia. Tulieni majirani. Tulieni Keti, najua uko hapa nimeshakuona. Tulia, kuna chai inaingia, nafikiri inaendana na hii hapa. Ehe, funguka. Ehe. Kumbe. Funguka, niambie jirani. Niambie yote, funguka yote. Ngoja nimbembeleze, funguka yote. Asante kwa taarifa. Asante kwa taarifa. Okay, asante sana. Evidence. Okay, nimeshaona. Sawa. Asante. Asante sana. Ngoja nirudi TikTok. Majirani, hilo ni cheko la Dubai. Ukisikia nimecheka hivyo hicho ni kicheko cha watu wa Dubai. Kwa hiyo usikasirike, ndio hivyo. Sasa inasemekana kwamba huku nje si mko na majina. Sasa wewe tutasoma jina lako au BD 27, sikuelewi. Na mkifly hapa mhakikisha mna fly mna nani? Kama una fly hapa kwangu hakikisha una visa. Uwe na visa na passport. So unaingia ingia. Hakuna ndege ambayo inapanda kutoka Nairobi iende mpaka Ulaya bila kulipia nani anga. Unalipiaje anga hapa? Lazima ulipie. So una fly fly. Fly tena ni kublock. Una fly where? Una fly kwenye uwanja wa nani? Unatakiwa ulipie visa, ulipie, uwe na passport ya red au ya black au ya blue, it depend. So mna fly fly tu. Tumeelewana? Thank you. Makofi. Taxi lazima, si ndio Njeri, si ndio rafiki yangu, ni ndio hivyo. Sasa mke wa Peter Kioi baada ya kuniambia kwamba mambo ni mengi, masaa ni machache, kuna siri nzito imejificha. Eti vampire aka Peter Kioi hata kenda kulitusa atajua mwenyewe, kwani mimi mwenyewe sina habari yani. Siku hizi sijibizani. Mimi zangu ni kucheka TikTok. Chai mmetupa nyinyi chuku chuku. Eti baada ya kumng'ata nyama ya mashavu, nyama ikaondoka majirani.
Nyama ya mashavu hapa kama mnavyojua iliondoka, nikabaki kujiuliza hii nyama itarecover lini? Hii nyama itarudi kivipi? Nikijiuliza maswali mengi sana. Majirani, ilikuwa sio mchezo. Mtu unaona nyama kuisha habari. Unaona nyama hapa, ila Peter Kioi. Peter Kioi, angalia meno yako. Peter. Hapo ulitaka kumnyonya damu, ulitaka kumfanya kitu gani huyu demu? Hii nyama ni kama ilienda shule. Monster.
Mwanaume mzima anamuua mwanamke, ni maajabu ulimwengu.
Mimi sijai kuona vita ya mwanaume yani badala atumie nguvu zake labda na mwanamke hapigwi, unatumia meno kistailia.
Meno eh. Makubwa.
Walai kuna tatizo mahali.
Ama labda inaweza kuwa yeye amemfinya makende akajitetea na meno.
Hata kama hata kama monster, hata kama mtu amekufinya makende kiasi gani, mwanaume unapata wapi guts ya kumpiga meno? Mwili wa mwanamke unajua ni
Meno tena bibi yako tena, imagine. Ai,
mwili wa mwanamke monster, unajua ni mwili laini laini
laini ya kutunzwa.
wa kutunzwa. Mwanamke anatakiwa aoge maziwa, mwanamke anataka kubembelezwa, ngozi yake rangi yake ni laini laini. Unapata wapi nguvu ya kumdunga meno namna hii?
Aka ni aibu wallahi.
Sasa chini ya maji nikawa nimepata taarifa kwamba wanakaribia kurudiana, kuna vikao vinaendelea chini ya maji. Chai kanifikia. Nafikiri hiyo Sudo ni Keti mwenyewe kwa namna nilivyoona, maana amefunguka. Kama sio yeye it's okay. Okay, sawa. Kama sio yeye it's okay, but kwa namna alivyojielewesha ile Sudo itakuwa ni yeye tu. Anaambia Boscan, mimi nirudi anaambia kwanza mimi nirudi wapi, akafuta. Nikaona huyu mbona kama amejiuza. Mimi nirudi wapi na wewe ni Sudo? Hapo umeshajiuza. Akafuta hiyo kitu akaanza upya. Etiketi hawezi kurudi kwa nani? Hawezi kurudi kwa Peter Kioi hata iwe vipi. Nikamuuliza kwa vipi, akanambia nenda ukaangalia kwenye post yake ya mwisho, utafsiri kila kinachoendelea. Nikagundua huyu ni muhusika, lakini ngoja nikae naye sawa. Na mjue mwezi huu Equity Bank nayo inaingilia katikati. Walikuwa wanatafuta hiyo branch, si mambo ya branch na mambo gani. Kuna branch aliitaja. So pa hizo posti baadhi ya mabloga walienda wakazifuta na wengine wakaacha. Equity Bank imeingilia katikati pia. Sasa na nyinyi Equity mkimpeleka Peter Kioi, mtu mwenyewe ndo kama hivyo mnataka kumuua. Hana cha mkokoteni wala cha nini, mtamuua. But naye pia fungu, sio kila kitu cha kuzungumza mbele ya watu hapa. Na ndio nishawaambia watu, watu mjipende, msifunguke tu kufungua mbele ya watu kuwafurahisha watu. Usifungue mdomo ukaongea kitu kuwafurahisha watu na baadaye unaingizwa korokoroni, makende inafungwa. Kwa sababu wale wale ambao ulikuwa unawafurahisha watakugeuka, watakupiga mawe mpaka ieleweke yani. Sasa basi, Keti aliniambia niweze kutafsiri hii nyimbo kwa umakini nikiambia majirani.
Alhamdulillah, angeniua yule,
Eti alhamdulillah Peter Kioi angemuua yule. Ehe.
maana mtu si mtu, jini si msukule.
Eti maana Peter Kioi sio mtu, sio mtu, ni jini firisi, shetani mguu mmoja, meno kama ya samaki, ni msukule angemung'oa kama aliweza kumng'oa meno. Akampiga macho yakavimbiana, akampiga mpaka ondoka na nyama mapaja. So Peter Kioi anazidi kufunguka kwamba mtu si mtu, mtu ni msukule. Msukule ni mtu ambaye amekufa hajafa. Yaani mambo ni mengi. Ehe. Funguka Keti.
Hivi mapenzi gani kupigana kama shule?
Keti anasema hayo yalikuwa ni mapenzi gani? Vita kila kukicha. Utafikiri wanafunzi wa chekechea, wanafunzi wa nasari, ngumi ya mgongo, ngumi ya makende, hujakaa kidogo sufuria ya kichwa, hujakaa kidogo pasi ya mgongo. Mapenzi gani hayo? Huyo ni Keti akisema kama anawadanganya ndo huyu hapa, na hiyo nyimbo ameniambia ni tafsiri ameiweka kwenye video yake. Ehe.
Mie nampa huku
Eti yeye alikuwa anampa huku, yeye anapeleka kule. Maana yake eti Keti alikuwa anampa mapenzi Peter Kioi ya kutosha. Lakini mwisho wa siku Peter Kioi eti anatoka anaenda kulala na wanawake wengine ambao ni marafiki zake Keti. So mambo yalikuwa ni mengi, hakuishia hapo.
Ghafla bin vu, taarifa ambayo imenifikia sasa hivi ni kwamba ndugu yetu pasua kichwa Peter Kioi amefunga salamu. Nani huyo? Mimi siku mwanaume atanipiga tukaachana hiyo siku. Kwani ukubali kupigwa? Ndugu yetu Peter Kioi naye ni nani? Akaenda kwa Mishi Brown leo leo. Ameenda kwa Mishi Brown eti kununua dawa ya ska, ya kuvuta ska. Unajua Keti ana bado anapaka zile makeup za kuficha mabaka mabaka. Unajua kumbe sio kwa uso tu peke yake, hata hapa kwenye tumbo. Unaambia aliondoka na nyama ya utumbo. Peter Kioi alikuwa amelala usiku, Keti amelala kwa upande wa hivi. Unaambia alishtuka meno ya mgongo wa, akashika nyama ya hapa kuondoka nayo wa. So Keti pia hapa kwa tumbo hapa ni alipigwa meno, mambo ni mengi. So leo 3,500 ilimtoka ndugu yetu, akaenda akanunua dawa kwa Mishi Brown ya kumpelekea mwanamke wake ambao ni ex wake aitwaye Keti. Keti naye amekataa hiyo dawa. Majirani ambao mlikuwa kwa Mishi Brown, si mliona? Peter Kioi, kama unataka kurudiana na mpenzi wako, nitafute mimi na uniombe samahani uliponikosea. I've been there for you. Ugundue wapi uliponikosea. Mimi kipenzi cha warembo wote duniani, kipenzi cha watu, ndo nina uwezo wa kukuunganisha na Keti tena. Tofauti na hapo, jini si mtu, jini msukule. Tafuta mwanamke mwingine ukamwoe Mafla ambao meno yenu yanafanana mavampa wawili, au uende kwa kiparangoto Germany, kwa sababu hiyo ndo saizi yako. Keti ni mtoto mzuri bwana. Angalia namna uliharibu reception, ukampiga, ukampasua, ukaondoka na nyama. Sasa kama unataka kurudiana na yeye, ongea na mimi. Unakuwa shumileta na wewe ni mwanaume. Sasa huyu anafuata kitu gani hapa? Ngoja nicharaze kidogo. Huyu kajileta. Ngoja. Ngoja niingie kwenye mood. Tapuru guys. Na staili zake. Mafunga mambo. Hello. Sharin.
Yes, sasa.
Poa sana, habari yako?
Hello.
Habari yako?
Yes.
Yes, where? Yes, yes, nimekuambia yes. Kilichokuleta hapa juu kitu gani? Nipo kwenye chai una yes, yes. Yes, which? Pokea upako kwanza nikuone, labda una mambo mazuri.
Niko. Niko si.
Uko hosi kwa hiyo?
Niko mgonjwa.
Na mimi niko mgonjwa, makende imepasuka. Kwa hiyo tufanyeje? Wewe unioni mimi mwenyewe?
Naomba.
Shuka.
Ha?
Unaomba hapa ni kwa maombi, toka hapa. Mimi nakwambia mimi mwenyewe ni mgonjwa, makende imepasuka na sina na sijaja kuwaomba hapa wanipeleke hospitali. Uko hosi katikati ya chai unajitokeza tu. Niingizeni kwenye mudi. Mambo kama haya ndo sipendi. Niingizeni kwenye mudi.
Ngapi walikuwepo? Tunao, hatunao tena. Muogope Mungu, duniani mapito, mbele kuchungu, wechunga sana.
Yule sitaki. Andika, msikilize, peleka Shakahola. Nilishawaambia mambo ya sympathy sika hapa. Maji mpigiane simu. Mambo ya hii ni Radio Jambo, msikilizane hapa. Hii si Radio Jambo hapa. Na unaandika up me, up me where? Hata hatimi hauna. Sympathy sika hakuna hapa. Hakuna kusikiliza. I don't have that time, please. Nimetumika ya kutosha bwana. Woto woto niingize kwenye mapenzi kidogo. Nusu saa.
Nilijua tu itakuwa hivyo. Sio nifunguke, lakini itakuwaje? Hii ni kesi kubwa. Kodi, tunatumia kodi. Nifunguke. Lakini ogopa binadamu, ogopa watu, ogopa watu. Usiwe ogopa mbwa wala chui, ogopa binadamu. Binadamu ni kiumbe wa ajabu sana. Ukiwa na kichwa kigumu hutoelewa kodi, na ukiandika jina ya mtu nitakublock, kwa sababu hata mimi mwenyewe nimechanganyikiwa kila nikisoma hiyo habari ambayo nimeletewa. Mambo ni mengi. Nasemaga ongea na watu uvae viatu, lakini dunia ina mambo mengi sana. Huyu msichana nitakublock. Wewe ambaye umeniambia uko hospitali na uko kwa guest yangu tena. Wewe msichana nimekushusha zaidi ya mara tatu, umerudia tena. Shida yako ni nini? Mimi sina msaada kukusaidia. Nimeshasaidia kutosha na malipo ni kwa Mungu. Usitumie wema wangu kuja kuni blackmail hapa please. Nenda kwa platform za watu wengine. Please I beg. Na kushusha mara ya mwisho, ukirudia nitakublock ukiwa hapo hapo na kuangusha. Ukirudia ninakublock ukiwa hapo hapo. Please, hapa sio Red Cross. Sio shirika la msaada. Ngoja nikublock na wewe ambao wacha tumsikilize. Kuja ni
Ndiaka.
Ayeyeye.
Ndiaka.
Ayeyeye.
Ni juzi jana na leo nawaambia muache sympathy sika comment section. Sihitaji sympathy comment section kwangu hapa. Kama unataka kwenda kumsikiliza mtu, naomba ukafungue live yako, umuinvite kwako asikilizwe. Mnanivuruga. Mnanivuruga why? Why mnanivuruga? Nina habari mbili ambazo naleta kwa kodi. Ile ukiandika jina ya mtu sio kucommute na kublock tu. Hapa kuna protocol. You have to follow those protocol. Hakuna kitu nakichukia duniani kama sympathy. Kuni blackmail sipendi. Kama kusaidia watu, tunasaidiaga watu ambao hawajatuomba. Mtu tu akija hapo kimtazama tu na jicho la kumanina, unaona kabisa huyu mtu ana deserve msaada. Unamsaidia bila yeye kujua, anaenda zake. Lakini majirani hao watu kuambia nina shida, niko hospitali, si namna gani, ni watu tayari wameshakusoma, wanajua roho yako, so they want to use you. Na hao hao ndo wanakimbia mwisho wa siku kukutukana. Juzi tumemsaidia mtu hapa, mnakumbuka ule kijana ambaye amepasuka mguu, tulimchangia pesa. Leo yuko kwa platform zingine huko, hajaenda kutibia mguu na pesa tulimpatia, na amesema hajawahi kupewa pesa na mtu wa aina yoyote. Hawa ndo binadamu bwana, ogopa matapeli wakubwa. Ogopa binadamu ambaye anachukua nyama ya ng'ombe anaipachika hapa kwa tumbo, anafunga bandage, damu zinamiminika, anakuambia na kansa ya utumbo. Akifungua tu tumbo lake akikuonyesha, unatetemeka, unahisi unaharisha ghafla, unatetemeka, unasema Mungu wangu, funika funika, unachanga mamilioni na mamilioni. Trust me, document zimeshatengenezwa vizuri, nyama ya ng'ombe imeshaozea hapa, inanuka, amefunga bandage, damu zinamiminika, akifunua tu hivi unaruka, unaruka.
Unamchangisha pesa zote, ukienda kumvua nguo zote, kumaanina hakuna cha kidonda, hakuna cha kansa, document. Yani mambo ni mengi hapa. Sitaki kumwamini mtu wa aina yoyote. Nasaidiaga watu wengi, mnalijua majirani, na siombagi accountability, but sipendi mtu wa kuniomba. Napenda nisaidie mtu ambaye roho yangu inaona kabisa huyu ana deserve msaada. Kidonda kinanuka, unajiuliza ni balaa. Kansa, kansa, kansa. Unajiombea mabaya, matapeli wakubwa. Mfadhili, mfadhili mbuzi utakula mchuzi, binadamu ana maudhi. Ni bora kumtendea mbwa wema mara moja, atakukumbuka baada ya atakukumbuka miaka mitatu. Mwanadamu hata umpe kitu gani katika hii dunia, kitu kidogo tu kina uwezo wa kuvunja mema yote uliwahi kumtendea zaidi ya miaka 20. Kuna watu ambao nawarudia tena, kuna watu mnajuana hapa, ni marafiki zenu. Many years ago, 20 years ago, 15 years ago, leo ni maadui zenu wa kufa na kuzika. Kwa sababu gani? Mliwatendea wema mkapitiliza, wakawakalia kwa kichwa. Leo ni maadui zenu wa kutupa. Hao ndio binadamu. So naomba ni focus sasa ileni na live goal hamuioni. Majirani live goal hamuioni. Yunani, aha, Cindy Jeff umeshajifunza pia, makofi kwako sasa. Sasa walijitokeza juzi, kodi inaanza sasa. Walijitokeza juzi wakaja, wakachukua ile kitu. Kumbe ilikuwa bado haijalipiwa mwezi huu. Ilikuwa haijalipiwa mwezi huu, wakaichukua. Walipoichukua sasa, ndipo ule mtu alipotoka huko Mandege akatua moja kwa moja, mwanadada mwanaume yule si namna gani, akaenda. Alipofika pale akapewa pesa. Pesa ilipotoka ilikuwa ni pesa ya kwenda kumaliza matatizo ambayo ya kile kitu kishachukuliwa, kwa sababu kinadaiwa, lazima kilipwe kila mwisho wa mwezi. Mambo yakaishia hapo. Ikaja kuonyesha kile kitu kimetoka nje ya mipaka ambayo hakitaki kutoka. Wasijitokeze wahusika. Wakasema wewe subutu, mbona kama unatoroka? Akasema hapana, hakuna kutoroka, mzigo wenu bado upo. Sasa basi, hiyo ambayo nilipa juzi ilikuwa ni pesa ya kipindi kile kilichopita. Sasa ya kipindi hichi bado haijapatikana, na hapo hapo analalamika kwamba bado yeye mwenyewe anatafuta sehemu za hivyo. So mambo yake yamekuwa ni magumu, mambo ni mazito. So anahisi kwamba mpaka anawaambia kwamba tubadilishe, chukueni hiki mnipatie kitu kingine ambacho nina uwezo wa kuenda nacho. Sasa wale pia wengine wamekataa kwa sababu kilichoenda kwa mganga hakirudi. So mambo ni mengi, masaa ni machache. Huyu mwingine nani ambaye hana akili, si akaenda huko eti na mimi najua hapa nina share yangu, lazima nisaidie, si namna gani? Wakaambia leta chochote ambacho kina majina yako hapa, tujue share yako ni ipi. Oh, si tulikuja wote hapa tukasaidizana. Kuja wote, labda uliokotwa barabarani. Kuja na mtu hapa, wanakuja watu wengi. Sasa hahusiki na chochote. Akaenda polisi. Kwenda polisi anaulizwa maswali hayaeleweki. Ghafla bin vu, polisi wakaanza kumpigia huyu mwingine simu. Kumpigia simu ili aulizwe kwa nini kuna dhuluma au tapeli ambayo ilifanyika hapo. Hapokei simu. Ako kwenye mziki anakata mauno. Kumbe ni ile safari ya kupanda ndege walipokuwa wameenda huko. Ile safari walikuwa wamepanda ndege kwenda huko. So polisi napiga simu, huyu yuko busy na kukata mauno. So ndio maana ule msemo ule jamaa aliwahi kusema kwamba ipo siku nitawasha moto, moto uwake, kila kitu kiteketee. Inawezekana ikawa ukweli, kwa sababu nimegundua kwamba huyu hapendezewi, anahisi kwamba ametumika, jasho lake limepotea, na asipofanya yeye atatuma watu wengine watafanya hiyo kitu. Trust me, kama ana uwezo wa kufunga safari na kwenda alipoenda huko, Akafuatilia, akaenda mpaka polisi. Trust me, kuna tatizo mahali. Kuna katatizo mahali. Na huyu muhusika mkataji mauno, huyu anakata mauno kama Saint Bolt za ndege. Asipochunga kitamramba. Kuna watu mamafia hapa nje, usicheke na binadamu kamchukulia poa. Kuna watu mamafia, mafia kweli kweli. Ni kubaya. Habari yako mama yao. Ni kubaya, mafia kweli kweli. Munaelewa kwamba niwakumbushe tu kidogo. Kipindi cha nyuma huyu mkataji mauno alienda mpaka petrol station akanunua mafuta. Hayo mafuta yalikuwa ya kufanya nini? Yalikuwa kuteketeza kila kitu, kuchoma chipsi, mayai, nyama za kondoo na kila kitu, na musika makaburini, pa tunazika. Ni Mungu alikinga mkono. So kwenye mambo ya love, I love you, I love you too, kuna mambo mengi yamejificha. So huyu ya sungura mpaka anaongea maneno kama yale akijiamini, anafunga safari mpaka anaenda huko kwenye husika la wauza hivyo vitu ambavyo wanadai kila mwezi. Majirani, kuna tatizo. Mpaka polisi inaingilia kati kwa kamera, anakuja anatuchekea kwamba hana tatizo, lakini chini ya maji anaenda polisi. How? There is a problem here. So, na kama kweli ameshindwa kusaidiwa na polisi, guess what? Ni kitu gani kitatokea? Ndio ile asubuhi unaamka namna gani? Hi, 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 hi. Aje pum. Unapata taarifa za kustua matiti, taarifa za kustua moyo, unasikia ni hao, nilikupenda bila sababu, sasa leo nakuzika, marehemu kwenda salama salama. Tutalia machozi ya damu hapa. Tutalia machozi ya damu. Walioelewa hii kitu weke mikono juu. Kama umeelewa, weka mkono juu. Kama umenielewa, una akili zako timamu, weka mkono juu. Kama hujaelewa, weka emoji ya kucheka. Kama umeelewa, mkono juu. Hujaelewa, weka kucheka. Nataka kujua wanafunzi tulikuwa nao hapa. Nilishangaa. Ina maana walioelewa ndo hao, ambao hawajaelewa wanajichekesha kama machizi. Nyie ambao hamjaelewa mnajichekesha kama machizi. Ushakuona malaya ambaye amepata bwana mpya hujichekesha? Yaani huyu ni malaya amepata bwana mpya, hujichekesha hata. Sasa mnataka niwasaidieje sasa? Unajua kuna vitu vingine sitaki kutumia kwa sababu mtazoea. Nikikwambia kodi ni kodi, unatakiwa unielewe. Ila hii naweza nikaifungua. Ila ya pili ambayo nitawapea sitofungua. Hii naweza nikawapea for free. Hebu ngoja nikague kwanza. Hii inaonyesha walio tap tap, congratulations. Ngoja na huyu ni nani? Huyu ametapu 1000. Nataka kujua alitapu zaidi. Siku zangu nimesha, siku ikifika, wow. Siku ikifika kugawa unga. Sio unga chakula, wewe sigawi unga na gaga chakula yani. Sitokuwa napandisha kila mtu. Nishagundua sehemu ya kupandisha watu yani.
Ona kama huyu mtu mmoja anaitwa nani? Anaitwa Monique. Mwenyewe peke yake ametap 20K tappers peke yake. Sio mchezo. Sio mchezo. Kuna huyu Faiza 3K, kuna huyu Kongato sijui nani 6K. So ina maana anayeongoza mpaka sasa ni huyu Monica huyu, na sijui ni nani. Mungu akubariki sana Monica. Mungu akubariki na kuzidishie. Yes, congratulations. Rishka Munge, lipia visa nikuchukue. Bado kuna chai nataka kuimwaga, nataka kufunguka hapa. Rishka Munge, lipia hata visa, hata mani gani moja hapo juu. Nikuchukue tu hivi hivi. Lazima ucheze kiwewe. Ng'arisha nyota. Lazima uwe na visa. Kiti chako kiko hapo. Cheza kama we, lazima kuchangamke bwana. Emri chaji haraka haraka. We ni mke wa mheshimiwa. Si mke wa Kairuki wewe. Kirua Kairuki, sijaelewa. Kirua Moses Kairua Kiru. We ni mume wako ni zobu zobu. So lazima ucheze kiwewe then to focus. Sawa na kuria, oh, kuria. Majirani mko rada ile mbaya, mko rada mbaya. Asanteni sana. Sasa mko rada sana. Yaani mpaka hata kama nikikosea jina lakini mko sawa yani. Juzi kati Cindy alikuwa anadaiwa. Akalipa deni la nyuma. Baadaye sasa ikasemekana kwamba gari ilikuwa inavuka mipaka. Akapigiwa haraka haraka, kumbe kuna GPS, sijui ni GPS gani hizo. Akaambia unataka kutorosha gari, inaenda wapi? Mbona kama inaenda Uganda? Mambo na mambo hayaeleweki. Akaambia hapana, iko kwenye round around, mambo ya hapa na pale. Mambo yakawa ni mengi, wakamwacha. Jana anapigiwa simu kwamba kuna pesa haijaingia, kumbe anatafuta nyumba. Kumbe anatafuta nyumba. Akaambia bwana, mambo yatakuwa vizuri, nitarekebisha, mambo yatakuwa sawa, baada ya hapo kila kitu kitakuwa poa. Mambo ni mengi. Ghafla bin vu, oh, au kama ni vipi mnibadilishie niwe nipate ambayo ni afford hii nyingine namna gani? Akamwambia hapana, kilichoenda kwa mganga akirudi. Ghafla bin vu, mwanaume wake wa zamani akaenda sehemu ambapo waliponunulia hiyo gari, akaanza kufuatilia chini chini ya maji bila Cindy kujua chochote, akisema kwamba pia ana share yake. Wakamuuliza kuhusu madocument na kila kitu, hakuna. Akadai kwamba eti siku ya kwenda kununua hiyo gari walikuwa wote wahusika, wakamwambia kwamba labda alikokota barabarani na who knows, wacha hizo mambo. Akakimbilia polisi. Polisi ghafla binivu wakaanza kumtafuta Cindy. Cindy anatafutwa, amelewa chakari. Cindy amelewa, iko zake Kisumu anapiga muziki, hakupokea simu. Hiyo ndo kodi ambayo nilikuwa napatia hapa. Hiyo nimewapia for free, nyingine si wapi. Naona hata hii ina maana mlikuwa mmekaa hapa muelewi kinachoendelea. Ni kitu gani ambacho kinalipwa every month? Ni mtu gani ambaye anatafuta sehemu ya hivi, si mtu sehemu ya kulala sasa? Si ni Cindy anatafuta sehemu ya kulala. Kumbe majirani kidogo ni wakanyage. Hamujaenda shule au? Nani lazima kwanza level yako imeshasinya. Nani Rishka Munge? Cheza na mani gani hapo juu kwanza. I knew it. So unaona mjipigie yoyote ambaye alikuwa ameshaelewa jipigie makofi. Kama ulielewa jipigie makofi, twende next. Ngoja nifungue Rishka Munge naye. Yule Rishka Munge naye anakuwa muongo muongo naye. Ngoja tumsikilize. Tumkanyage. Rish, visa iko wapi ulilipia?
Majirani, wacha niweke vizuri simu. Babe, sikuje hivi. Mambo,
Mambo poa, habari yako?
niko salama sana. Wacha kuniweka main screen.
Kilichokupandisha kitu gani kama hutaki vyote? Na mbona hujalipia nani? Hujalipia Visa.
Akaunti yangu ilibaniwa. I swear.
Haya, karibu. Ehe.
Habari ya jioni.
Poa sana.
Waambie wasinitusi nikupe udaku.
Funguka. Huwa tutusiani.
Waambie tu wasinitusi. Haki wasinitusi.
Majirani tulieni kwanza, nikiwaambia mimi ndo mimi huwa naongea nao.
Ama nisuke. Tafadhali.
Majirani msikanyage, watu tusikie udaku ni gani imekuja. Nikiwaambia tutakanyaga tutakanyaga, lakini kwa sasa hivi tumwache. Sitaki kuona mtu anatukanana hapa. Thank you.
Ah, ni sawa.
Lisi, mimi ndo
Boscan, kuna rafiki yako, unajua nimelewa.
Ehe.
Kuna bosi, kuna rafiki yako
Nani huyo?
nimekanyanga nikapeleka kotini.
Rafiki yangu yupi?
Ameshinda akisema Rish anauzanga indigo, anauzanga sijui nini, anauzanga vitu za watu, maini za watu.
Ehe.
So juzi nimemwona hapa live akisema
Ehe.
anasema
Niko focus na wewe.
ati nimepoteza pesa, nimepoteza pesa kwa banks, niko hizi.
Oh, unazungumzia vampire.
Awaambia ya kwamba Rish ameitisha 100 million sababu amedanganya ya kwamba ameishi kupeleka watu nje kuwatoa viungo, amepelekwa kotini na hayana evidence.
So unamaanisha kwamba vampire pale alipotua, wait, wait, wait.
Boscan, hey.
Kuna muda alisema kwamba hata jana nilikuwa kotini. So hiyo koti ambayo alikuwa ilikuwa ni Ehe.
By the way,
Funguka.
nimeenda Boscan, hebu kuja hii page kubwa ndio nikupe udaku. Nataka kupe udaku vizuri.
Hiyo nayo ngoja. Ehe.
So Boscan, mwenda wazimu kadanganya watu ya kwamba amepoteza mamilioni ya pesa.
Ehe. Na mtu yoyote ambaye analeta mambo ya papo hapa kula block ya mtu hapa kunaga, wait, wait.
Kumbe mi haki mtu asinitusi tafadhali.
Hapa kwangu kunaga mambo ya papo guys.
Ni sawa, mi unaweza nitusi tafadhali baadaye.
Hapa ni Team White. Hakuna anayekutokana wewe nawe. Pombe zako umekunywa kwa starehe yako na unakuja na mambo ya matusi. Tulia. Naambia tu hapa kwangu hakunaga mambo ya papo. Hapa ni roho safi white. Kama unataka kuandika papo ni Shakahola moja kwa moja. Na
Boscan, ningependa uangalie Instagram yako nikutumia barua fulani.
Tuma, tuma, niko na simu hapa naangalia.
Nishuke alafu nikutumie. Dakika moja tu alafu unipandishe.
Hakuna kutoroka. Una uwezo wa kunani, wa kuingia kikombe. Yaani
Sawa, dakika tu moja nikutumie kwa Instagram yako.
haya tuma.
Aya, wacha nikutumie.
Si alituambia, oh, mimi natoka nilikuwa kotini, tukajua ni bank. Kumbe Rish Kamunge ndo anaburuzana huko chini ya maji. Mayo. Na huyu naye anamuitisha 100. Na hapo Equity Bank haijaingilia. Mnajua kwamba nilifuatwa na
Unaweza nitumia namba cause niko na ile inaitangua something ile detail, hata kama ni ya besh yako yoyote, mtu yoyote tu rafiki yako hapa, unitumie namba yake.
No, kwa Instagram huwa unatuma kila kitu.
Niko na ile profile yenye ameshatumiwa PH something, nikutumie yote.
So screenshot. No, just screenshot then to mimi ni kwa IG na kusubiri wewe.
Sawa sawa.
Ngoja nikae vizuri makende ipate upepo. Ni PDF I know, so acha screenshot then nitumie. Na Equity Bank nilifuatwa na watu wa wallahi billahi majirani si wadanganyi.